Miongoni mwa taarifa ambayo imeumiza watu wengi sana siku ya leo ni taarifa ya kifo cha mama yake mzazi na msanii Lulu Diva ambacho kimetokea siku ya leo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mama yake Lulu Diva alikuwa akisumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu sana na alikuwa yuko ndani kwa muda mrefu sana, ni miaka. Ukifuatilia interview nyingi za Lulu Diva amekuwa akielezea kutokana na maradhi ambayo amekuwa akimpata mama yake, lakini siku ya leo hatimaye Mwenyezi Mungu amemuita na ameitikia wito. Na nimekuwa nikifuatilia baadhi ya video na posti mbalimbali ambazo Lulu Diva amekuwa akiziposti. Mara nyingi anapokuwa anamzungumzia mama yake, kiukweli huwa ni za kuumiza sana. Na hata mwaka huu mwezi wa tatu Lulu Diva alitoa wimbo ambao unakwenda kwa jina la Mama, na hata mle katika video alimweka mama yake kabisa akielezea namna ambavyo mama yake amekuwa akiteseka, mapito aliyopitia. Kama umewahi kutazama interview ya Lulu Diva ambapo alikuwa akielezea kuhusiana na maradhi ambayo amempata mama yake, kiukweli unaona ni namna gani ambavyo huyu binti alikuwa akipambana na mama yake. Lulu alizaliwa peke yake tu, mama yake alizaa mtoto mmoja ambaye ni Lulu, na tayari baba yake Lulu Diva alikwisha fariki muda mrefu sana akiwa bado mdogo, lakini mama yake alipambana na Lulu mpaka pale ambapo maradhi akampata Lulu akiwa bado hajawa Lulu huyu ambaye tunamuona sasa hivi katika mitandao au amekuwa msanii kama ambavyo alivyo sasa hivi. Anasema alikuwa si chochote si lolote kipindi hicho. Mama yake akawa amepata mitihani ya maradhi. Lulu akawa anatamani sana kumpeleka mama yake hata India huko au sehemu kubwa aweze kutibiwa, lakini akawa hana uwezo wa kupata pesa ya kumsaidia kwenda kumpeleka mama yake katika mahospitali makubwa ya nchi za nje kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Akawa anahangaika nayo humu humu Tanzania kwenye hospitali za kawaida, lakini akawa anaambiwa kama angebahatika kumpeleka huko nje kwa mwanzoni basi angeweza kumsaidia. Lulu amekuja kufanikiwa kupata pesa na anampeleka mama yake kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Anaambiwa tayari amekwisha chelewa, mama yake hawezi kupona ule ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Kwa mama yake amekuwa ni mtu ambaye analala, anatolewa kitandani, anawekwa kwenye ile machela, ile wheelchair yake ambayo alikuwa anakalia. Ukitazama picha nyingi ambazo Lulu amekuwa akishare katika mitandao huwa zinamuonyesha mama yake akiwa kwenye kile kiti cha wagonjwa, kile cha wheelchair. Kwa anakuwa anamuweka pale, akimtoa pale anamuweka kitandani. Mama yake si mtu ambaye anaweza akasimama akatembea au akakaa mwenyewe kwenye kiti pasi na kuwekwa. Kwa hiyo amekuwa akiishi katika maisha hayo kwa muda mrefu sana, na Lulu amekuwa yuko proud na mama yake akimzungumzia, hakuwa anamficha kusema kwamba labda mama yake ana maradhi ya hivyo hawezi kutembea, labda amfiche, lakini alijitokeza na alikuwa akimpenda sana mama yake kwa ile picha ambayo tulikuwa tunaiona. Hatujui huko nyumbani ilikuwaje, lakini mtu mwenye upendo na mzazi wake utamuona. Mara nyingi alikuwa hata ana uwezo wa kualika wasanii wenzie waende nyumbani wakae na mama yake wafurahi. Utaona namna ambavyo alikuwa akijirekodi video tofauti tofauti, anacheka na mama yake. Sema mama yake alikuwa ni mlemavu, lakini anaongea vizuri, wana uwezo wa kuongea. Kwa hiyo kiukweli ni pigo kubwa sana ambalo limempata Lulu Diva, na sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu akampe nguvu na roho ya ustahimilivu, kwa sababu sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Haijulikani ni lini, ni wakati gani, lakini lazima tu tutakufa. Kwa hiyo tunamwombea dua mama yake apumzike mahali pema peponi, Mwenyezi Mungu akamweke sehemu anayostahili. Lakini pia tunatoa pole kama BORAMEDIA kwa Lulu Diva kwa msiba huu mkubwa ambao umemkumba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tutaendelea kukufahamisha kadri ambavyo tutazidi kupata taarifa, msiba, mazishi yatafanyika lini na msiba uko wapi. Kwa sasa tutazidi kufahamisha kadri ambavyo tutazidi kupata taarifa.
Nakupenda. Mama, nakupenda.
Nani?
Mimi hapa nakupenda. Hmm?
Nani?
Nakupenda. Hmm?
Mm?
Nakupenda sana.
Ah.
Nakupenda. Najua.
Mm.
Najua kama nakupenda. Hmm?
Najua sana.
Nakupenda. Unanipenda?
Nakupenda sana.
Asante mama.
Mama. Mama. Look at, unataka nini?
Ili kwanza inaenda.
You high, you high, you high, anaishi mama.
Happy birthday to you.
12.
Birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lulu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lulu. Happy birthday to you. How old are you now? Happy birthday to you. How old are you now?
12.
You know. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lulu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lulu. Happy birthday to you. How old are you now?
Nakupenda. Mama, nakupenda.
Nani?
Mimi hapa nakupenda. Hmm?
Nani?
Nakupenda. Hmm?
Mm?
Nakupenda sana.
Ah.
Nakupenda. Najua. Najua kama nakupenda. Hmm?
Najua sana.
Nakupenda. Unanipenda?
Nakupenda sana.
Asante mama. Nakupenda. Mama, nakupenda.
Nani?
Mimi hapa nakupenda. Hmm?
Nani?
Nakupenda. Hmm?
Mm?
Nakupenda sana.
Ah.
Nakupenda. Najua. Najua kama nakupenda. Hmm?
Najua sana.
Nakupenda. Unanipenda?
Nakupenda sana.
Asante mama.
Happy birthday to you. How old are you now?
12.
You know. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lulu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lulu. Happy birthday to you. How old are you now? Happy birthday to you. How old are you now?
12.
You know. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to